Akamwonea wivu tangu siku ile. Lazima uweke wakati wa kupambana na roho ya wivu, kwa sababu mwanao atafanikiwa tu. Mtu yote akifanya njia sahihi atafanikiwa. Kwa hiyo akifanikiwa, jiwekee ulinzi moyoni kwamba sitamuonea wivu, nitaungana kwenye sherehe ya mafanikio yake na wewe utabaki salama. Kwa nini? Kwa sababu ukimuonea mtu wivu, wivu ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye kifo. Yaani hatua itakayofuata ni kifo. Mtu anayekuonea wivu, what is next? Anatamani ufe. Anatamani ugongwe na gari, anatamani ugue ghafla, anatamani upate na majanga. Yaani anatamani something itokee, upoteze maisha, ufe usagike sagike. Kwa hiyo ukishasikia mtu anakuonea wivu, kaa mbali. Kwa sababu kinachofuatia ni kifo. Kama huyu sasa anamuonea wivu mwenzake, kinachofuatia ni kwa mganga, hebu mtengeneze, mshughulikie. Wivu kwa sababu fulani amefanikiwa. Na ukimuonea mtu wivu unajiumiza mwenyewe. Lazima tupendane, tutakiane mema. Mtu anayekuonea wivu hawezi kutakia mema. Siku moja mtu mmoja alikuwa kwenye maombi, amlilia Mungu sana, mtumishi. Mungu amfungulie milango ya huduma. Mungu akamtokea kwenye maono akamwambia, unataka nikupe nini? Omba chochote unachotaka leo. Mimi Mungu wa Israeli nitakifanya. Chochote. Huyu mtu mtumishi akafurahi sana, akasema, leo nimemwona Mungu amenitokea na ameniambia niombe chochote. Lakini alipokuwa anamalizia maombi, Mungu akamwambia hivi, katika hayo maombi yako utakayoomba, chochote unachotaka nitakupa. Ila yule mtumishi mwingine ambaye ni adui yako nitampa mara mbili. Kila utakachoomba sitajali ni nini, lakini yule adui yako nitampa mara mbili. Kwa hiyo mtumishi akawa anafikiria, nikiomba gari VX kwa hiyo kama mimi nitapata moja, Mungu atanipa moja, adui yangu atakuwa na VX mangapi? Hiyo siombi, siwezi kuomba hiyo. Nikiomba gorofa, kwa hiyo adui yangu atapata mangapi? Mawili. Kwa hiyo akawa anajaribisha kila kitu. Nikiomba hiki adui yangu, hapana, hiyo siwezi kuomba. Nikiomba labda migodi, kwa hiyo adui yangu atapata migodi miwili, hiyo siwezi kuomba. Baada ya muda akamwendea Mungu akamwambia, nimepata cha kuomba. Akasema, sema mwanangu, chochote unachotaka nitakupa. Huyu mtumishi akasema, Mungu ninaomba ning'oe jicho moja. Ng'oa jicho moja. Kwa sababu akasema, kama mimi nitang'olewa jicho moja, basi adui yangu atang'olewa yote mawili. Angalau mimi nitakuwa naona na chongo, lakini naona huku natembea, adui yangu hatatembea kabisa. Atakuwa ni wa kuongozwa na fimbo, manake macho yote mawili yatakuwa yameng'oka. Unaona moyo mwanadamu ulivyo? Yaani anaona kuliko nifanikiwe na adui yangu afanikiwe zaidi. Eli mimi niumie ili adui yangu aumie zaidi. Hiyo ndo hali ya wivu. Mtu anayekuonea wivu ndicho anachokuombea. Na jambo la nne, baba anayetafuta kuua mtoto wake wa kiroho. Roho ya wivu ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye mauaji. Kwa sababu Sauli alimuonea wivu Daudi, kinachofuata auawe. Mstari wa 10, ikawa siku ya pili yake roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Daudi alikuwa akipiga kinubi mkononi mwake kwa siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi. Baada ya wivu utatafuta mkuki wa kuondoa roho. Ukiona wivu unakuingia, anza kupambana na hiyo roho ikutoke.
Kwa sababu sifa inayofuatia kwako itakuwa ni ya uuaji. Utaua maisha ya watu, utaua maono ya watu, utaua mafanikio ya watu kwa sababu ya wivu. Na hapa nataka nikupeleke ndani kidogo kwenye hiki kipengele. Hii vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Daudi alipokea malezi ya kukimbizwa na kutaka kuuawa kutoka kwa babake Sauli. Sijui kama nimeandika kwenye hicho kitabu au nimeandika kwangu. Iko kwenye kitabu? Okay. Jambo la pili, Daudi kama baba wa kiroho wa Uria. Kwa sababu nilisema leo wewe ni baba lakini pia una babako. Wewe ni mtoto una babako. Daudi alikuwa mtoto. Alikuwa mtoto wa nani? Wa Sauli. Ndio babake wa kiroho. Maisha yao yalikuwa ni ya kukimbizana. Baba yake alikuwa anamkimbiza, anataka kumuua. Leo hii Daudi sio mtoto, ni baba. Mmoja wa watoto wake wa kiroho anaitwa Uria. Daudi kama baba wa kiroho wa Uria anamtafuta Uria kwa ajili ya kumwangamiza. Roho ile ile. Ndio maana katika uongozi tunasema hali ya moyo inaambukiza. Hali ya moyo inaambukiza. Daudi huyu ndio aliyekuwa anakimbizwa kutaka kuuawa. Leo hii na yeye ndio anakimbiza kutaka kuua mtoto wake wa kiroho. Na jambo la tatu nimeandika, nimesema Sauli kama baba wa kiroho alitafuta kumuua Daudi lakini hakumuua. Shika hilo vizuri. Sauli kweli alimtafuta Daudi kumuua mpaka milimani, mpaka wapi, mpaka wapi, lakini hakufanikiwa kumuua. Mtoto ambaye sasa ni baba huyu Daudi. Daudi kama baba wa kiroho wa Uria alitafuta kumuua Uria na alifanikiwa. Uria alikufa au hakufa? Alikufa. Alikufa kwa mipango ya baba. Alikufa kwa malengo ya baba. Hakufa kwa bahati mbaya. Alikufa kimkakati. Aliundiwa tume. Aliundiwa mtego utakaomuua na baba. Nani aliyeua? Baba. Baba alifanya mipango mtoto afe. Kwa hiyo tunasema hivi. Pale chini nimeandika, malezi unayotoa kwa mtoto wako wa kiroho sasa, kwamba ni mazuri au ni mabaya, yeye akiwa baba atatoa malezi hayo zaidi ya yale uliyoyatoa wewe. Kwa hiyo Sauli alitafuta kuua lakini hakuua. Alitafuta kumuua Daudi lakini hakumuua. Daudi kama baba alitafuta kuua na aliua. Kawaida mtoto anafanya makubwa kuliko aliyoyafanya baba. That is the principle. Kwenye psychology ipo na Biblia imesupport pia. Maisha ya mwanao sasa hivi, mwanao atafanya makubwa kuliko yale ambayo wewe unayafanya. Yawe ni mazuri au mabaya, chochote kile. Kwa sababu kwenye psychology anasema baba ana mishipa, anaambukiza mtoto kwa asilimia 82. 82% ya maambukizi ya tabia kwa mtoto yanatoka kwa baba, 82%. Mama ni asilimia 18 tu. Wamama hawana nguvu kubwa ya kuleta effect kwa maisha ya watoto. Zamani walikuwa wanafikiri mama ndio anaweza kuambukiza mtoto wako. No, ni baba. Asilimia 82 ya misuli inatoka kwa baba, sio kwa mama. Kwa hiyo mwanao akikuangalia baba, kama baba ni muungwana, kuna uhakika mwanao akija kuwa mkubwa atakuwa muungwana kuliko vile wewe ulivyo. Mimi hapa kama ni mtoaji, mwanangu akija kuwa mkubwa atakuwa mtoaji kuliko vile mimi nilivyokuwa natoa.
Mimi kama ni mbinde napiga panga mafungu ya 10, mwanangu atajiibia mpaka hela zake. Yaani sio kumuibia mtu, atajiibia mwenyewe. Kwenye psychology kuna ugonjwa unaitwa kleptomaniac. Mtu mwenye tatizo hili la kleptomaniac ni tatizo la kiakili ambalo huwa linamshika. Kwenye psychology wanasema ni tatizo la kiakili. Sisi kwenye kiroho tunasema ni roho ya kishetani. Kwenye psychology wanasema mtu akipata tatizo hili la kleptomaniac ni tatizo la udokozi, wizi. Yaani mtu haibi kwa sababu anahitaji. Anaiba kwa sababu anasikia anawashwa. Asipoiba atulii. Akiiba ndo anaseto. Kwa hiyo na anachoiba huwa haijalishi anaiba nini. Kwa hiyo hata akija hapa mtu mwenye tatizo hilo anaweza akaiba huu mfuko bila kujua una nini ndani, na hataki kujua, na hata akienda akikuta hamna kitu, maadamu mtu aliiba akaupeleka kule, basi anasikia certification. Kleptomaniac. Na wanasema huyu mtu akikosa wa kumuibia anajiibia mwenyewe. Ndio maana kuna wezi anaweza akaja nyumbani akaiba tu litofali tofali ambalo halina chochote. Anaiba, analibeba, analificha, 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 anaenda nalo kule, analitupa kule, anaendelea na safari zake. Anapata ile certification kwamba nimemuibia, nimewaibia. Basi hata kama kitu hakina kazi, anaweza kaiba hata likopokopo, akaenda akalitupa kule, halina kazi. Anapata ile utoshelevu kwamba nimemuibia. Na akikosa kumuibia anajiibia mwenyewe. Anaweza akaona kitabu hiki hapa ni chake na hamna mtu anayemuona, lakini kwa sababu amekosa kumuibia ataangaza angaza, hakuna mtu anayemuona, hakuna mtu anayemuona, chukua haraka anaficha. Anaficha, ananyata, ananyata, unamuona anaangaza angaza, anaenda mahali, anaenda anakificha fast, alafu anarudi. Alafu baada ya saa moja hivi akishapata ile certification anaenda kule alikokuwa amekificha. Sasa hivi haendi kuiba, anaenda anachukua kitabu chake alikokuwa amekiacha. Kwa hiyo mwanao atakuwa zaidi ya vile wewe ulivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kujiangalia wewe sasa hivi ukoje. Mwanao wa kiroho atafanya makubwa kuliko unayoyafanya wewe. Na hiyo ni kibibilia. Sauli alitaka kuua, Daudi aliua. Sauli alitaka kuua kwa ajili ya nini? Wivu. Kilichokuwa kinasababisha Sauli atake kumuua Daudi ilikuwa ni wivu. Na kilicho sababu, kwa nini, yani anasema kwa nini wamempa huyu makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu? Ndio sababu ya wivu. Daudi pia kwa nini alimuua Uria? Wivu. Kwa nini yule kapata mke mzuri na mimi sijampata? Nikimuua yule nitampata yule. Wivu. Ni roho ile ile inaenda inasafiri. Kwa lazima wewe ujidhibiti, kwa sababu unajua unatengeneza kizazi kingine cha huduma, cha familia na kadhalika. Na hapa chini nimeandika, nimesema, sijui kama iko kwenye kitabu chako, nimesema mtu akipigwa na babake, yeye pia atapiga mpaka kuua. Mtoto akipigwa na babake, wewe kama baba ukimbamiza mwanao wa kiroho, yeye akija kuwa baba kwenye huduma yake atabamiza mpaka ataua wengine. Mtoto akidhulumiwa na baba yake, yeye atadhulumu sana katika huduma yake. Mtoto akilaaniwa atalaani wengi sana. Mtoto akibarikiwa atabariki wengi sana. Atabariki idadi kubwa kuliko wale ambao baba alibariki. Kwa hiyo unataka ufanyeje? Unataka mwanao afanyeje? Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Wafalme wa Kwanza 12:11, maandiko yanasema, basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza. Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 11. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika konga zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapiga kwa nge. Hakuna kushuka, ni mbele kwa mbele. Kwa hiyo tunaangalia baba anafanya nini kita affect watoto siku za mbele, watoto wako wa kiroho au watoto wako wa kawaida. Jambo la tano, Baba mwenye roho ya unafiki. Wakati Daudi akipiga kinubi, mfalme kumbe alikuwa na mkuki na alikuwa na lake jambo moyoni. Alikuwa ameshika mkuki mkononi mwake akitafuta wakati muafaka wa kurusha na kuondoa uhai wa Daudi. Wako wa baba ni wanafiki. Ameshaumizwa na mafanikio yako, anatafuta kiki ya kukuondoa. Kamuita Sauli, kamuita Daudi, mwanangu, da mwanangu jamani, hebu kaa hapo nipigie kinubi. Hebu kaa hapo niburudishe. Unajua hicho unapopiga roho yangu unatulia, unasikia furaha. Daudi anapiga kinubi pale akijua anamsikia baba yake. Unaweza. Kumbe baba anaangalia timing. Ni wakati gani kijana atazama kwenye mziki, niachie mshale. Na Daudi na Sauli alikuwa amejipanga akasema, unajua yule mwanajeshi mpiganaji yule anajua vita, akosei shabaha. Kwa hiyo amejipanga, sasa mimi naangalia timing, nitakapouachia mkuki ni mmoja tu, huyu jamaa analala chini. Maandiko yanasema akafanya timing akaachia mkuki. Lakini kwa sababu alikuwa na hila, na maandiko yanasema kwa sababu Mungu alikuwa upande wa Daudi, mkuki ukapiga ukutani. Daudi akaukwepa ukapiga ukuta. Baba, sasa mbona mkuki unanirushia baba? Ah, mwanangu, bahati mbaya, endelea tu. Ni michezo tu, ni utani. Na kuonyesha kwamba haikuwa utani, haikuwa mara moja. Maandiko yanasema Sauli akarudia tena. Akapiga mara ya pili, akasema huu wa pili huu. Ah, sasa ukimkosa basi. Lakini haiwezi kukosa. Na maandiko yanasema mara ya pili mkuki ukamkosa tena. Hila. Sio kila mtu anayekuambia umpigie nyimbo anafurahia ule wimbo. Sio kila mtu anayetaka kwambia niambie maono yako anafurahia yale maono. Anataka kuyasikia tu apate picha vile atakavyokwenda kumaliza. Kwa hiyo lazima uwe na hekima ya kimungu ya kuweza kujua nani wa kumshirikisha, nani sio wa kumshirikisha, wapi pa kushirikisha, wapi sio pa kushirikisha, lini kwa kushirikisha, lini sio kwa kushirikisha. Lazima Mungu akufunulie hiyo. Na jambo la sita tumesema mkuki wa mwenye hila siku zote hupiga hewa. Waache watu wakuonee wivu. Waache watu wakusagie meno, hawatafanikiwa. Nikuonyeshe jinsi ambavyo umepigwa fence ila wewe hujui kama umepigwa fence. Wanaokutafuta wana kazi kubwa sana kukupata. Wala usikimbizane sijui mpaka nifanye nini nifanye. Wala uhitaji kufanya mambo mengi. Unahitaji tu kutulia kwenye wito wa Mungu basi. Ukitulia kwenye wito pale, protection unayo. Wakolosai sura ya 3 na mstari ule wa 3, 3:3. Nataka nikupe ufunuo hapo, Mungu alinifunulia fence aliyonifunika nayo. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwenye Biblia tusome tena. Wakolosai 3:3. Maandiko yanasemaje? Wamesoma wawili, tunataka kwenye Biblia waliofungua hapo. Wakolosai 3:3. Maandiko yanasemaje? Kwa maana, ngoja nikufafanulie sasa. Uhai wangu mimi haujawekwa kwa Kristo. Uhai wangu mimi haujawekwa kwa Mungu. Uhai wangu mimi umefichwa. Kuna tofauti ya kitu kilichowekwa na kitu kilichofichwa. Kitu kilichowekwa mtu yeyote anaweza akakifikia kwa sababu kimewekwa pale. Hii deki imewekwa hapa. Lakini ukiitoa hii deki ukampa captain ukamwambia kaifiche, atakakwenda kuficha si hatujui. Alafu unaambiwa kaitafute alikoificha uilete, utaipata? Huwezi kuipata kwa sababu hajaweka, kaficha.
Kwa hiyo kama mimi nilikuja humu ndani kabla nyinyi hampo, nikachukua hii pochi, nikaenda labda nikaificha kwenye kenchi hapo, nikaibananisha pale juu. Humu ndani hamna mtu yeyote. Na mimi nikachukua tu pochi yangu nikaificha pale, ikaning'inia pale kule juu kabisa kwenye katikati ya mbao, ikafichwa pale. Alafu nyinyi mkija nawaambia sasa, jamani, naomba muitafute ile pochi mnipe. Mtaenda nyuma ya speaker, mtasema labda nyuma ya vitambaa, huku mtafumua mavitambaa ya watu wamepamba hapa, mtafunua hayo, huku kote mtakosa. Mkitaka kuipata pochi ilipofichwa, lazima mtafute aliyeficha. Lazima urudi kwa aliyeficha, alafu umuombe. Bwana, ile pochi ulikuwa umeificha wapi? Naomba unielekeze ulikoificha nikaichukue. Kwa hiyo lazima mfichaji ndo akunongoneze, akwambia, nyinyi mlikuwa mnatafuta kule nyuma, nimeficha juu pale katikati ya mbao, ndo nimeichomeka pale, nenda kaichukue. Kwa hiyo mimi, ili mchawi aupate uhai wangu, ili askofu anayenitamani mimi nife, nigongwe na tingatinga, ili hilo lifanikiwe, lazima huyo shetani aende kwa Yesu, akamuombe Yesu, Yesu aibe si, na lazima Yesu anisaliti mimi kwanza. Lazima Yesu anisaliti mimi ili ampe siri shetani kwamba uhai wa MITIMINGI nimeuficha pale. Password ndio hii. Lazima ampe pin number. Ndio shetani anaweza akachukua hiyo pin number. Baada ya Yesu kunisaliti, ndio uhai wangu shetani akaupata. Kwa hiyo ndio maana nasema simuogopi mchawi wala nani, kwa sababu pin iko kwa Yesu, password iko kwa Yesu. Lazima umnongoneze Yesu, afu lazima Yesu, sijui utakuwa umempa nini mpaka anisaliti mimi amsikilize shetani. Uhai wangu umefichwa katika Yesu. Kwa hiyo shetani mwenyewe hawezi kuupata hapa duniani kwa sababu hapa duniani haupo. Hawezi kuupata kule kuzimu kwa sababu kule kuzimu haupo. Uhai wangu mimi uko juu kule. Yaani mimi naishi hapa duniani lakini uhai wangu uko mbinguni. Na anayetaka kuja kuutoa lazima direction itoke juu ndo ije chini hapo. Kwa hiyo shetani akitaka kuutoa uhai wangu lazima kwanza aende mbinguni. Kule kulikofichwa ndo autoe, ndo aje auchukue hapa. Sasa toka lini shetani anaingia mbinguni? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Maono yako yako salama katika Yesu. Usiogope wanaokuwazia mabaya, wanaokunenea mabaya. Mungu yuko upande wako. Na jambo la saba nimesema pale, Mungu siku zote huwa upande wa wenye haki, bila kujali umri, cheo, elimu. Mungu anasimama na wewe, haijalishi umesoma, huna elimu, huna nini, ukisimama na Mungu, Mungu atasimama upande wako. Usihangaike.